Kenye nataka kuongea, tumeona Cecily Mbarire na Kimani Ichung'wah. Hao ndo wahusika wakubwa sana wenye wanataka Gachagua abanduliwe kukua naibu rais. Sisi tunawaambia kama Malala ameshasema, na ni kweli alikuwa hapo ndani ya UDA na alikuwa secretary general wa UDA, na sahii alibanduliwa ako nje, na ameona kweli kabisa Kimani Ichung'wah na Cecily Mbarire na viongozi wengine. Mimi wacha niwaulize watu wa mlima, nyinyi mnajielewa kweli? Kama Gachagua ndo amebaki hapo na yeye ndo kama deputy president, na hiyo ikienda pia, kama finance ilienda, hizi zingine zote zilienda, mnataka pia deputy president iende? Mnafaa mkae chini bwana, muache mambo na kupigana vita. Kimani Ichung'wah, onyesha uongozi, wacha kuonyesha roho ya chuki. Wewe ndo ulikuwa unakataza Gachagua asipatiwe hata ndege. Wewe Kimani Ichung'wah ndo mmoja ambaye umekosea watu wengi. Wewe ndo mmoja ulichekelea mpaka Joho ukasema hajasoma, akakuaibisha kwa kizungu yake. Wacha tukuambie Kimani Ichung'wah, tumeshakujua hauna uongozi. Wewe ndo unapiga ndugu zako wa mlima, unafikiri vile uko hapo ati sasa ndo umefika. Wacha tuwaambie wewe Kimani Ichung'wah na Cecily Mbarire na viongozi wengine wenye mko kinyume na Gachagua, mumechanganyikiwa vibaya sana. Ni ile mnatawanyika kama mchwa, mumekosa mwelekeo, mumekosa kujua ni wapi mnaenda. Badala nyinyi ndo msimame na Gachagua, nyinyi ndo mnapiga Gachagua. Ile kitu tunasema hivi, lazima viongozi mkitaka kuokoa mwenzenyu mkuje pamoja. Tuliona wakati moja kulikuja Limuru 3 ya kusema hiyo inasimama about watu wa mlima. Tunashangaa saa hii tena, mbona Gachagua anapigwa? Mbona Gachagua anaonewa? Mbona Gachagua hawampatii nafasi? Ile kitu si tumekataa, na mimi nakuambia Kimani Ichung'wah, na sitawahi choka kukuambia, onyesha roho ya uongozi. Wacha kuonyesha roho ya chuki na roho yenye uwivu na roho yenye kuangamiza kipawa cha mwenzako. Hiyo sio vizuri, hatuwezi furahia na kitu kama hiyo. Ingine nataka niseme hivi, Waititu yeye, nakumbuka wakati moja Waititu akasema mkiomba mnafunga macho moja na macho ingine inaangalia, maana huyu mzee mwenye ameingia hapa yeye atapita nayo. Sasa sasa hii nimeshangaa Waititu anaambia Uhuru Kenyatta ajitokeze masomaso aseme kama ni yeye ndo aliongea na Ruto, ndo sasa Raila waungane na Ruto. Wacha niwaambie Waititu, mimi nakushangaa sana. Saa hii sasa wewe ndo umekuja unataka ujue nini? Ile kitu chenye kiko, acha niwaambie watu wa mlima, ilishaenda na ilienda, ilienda na ilienda. Hii kuipata tena bro ni ngumu. Ndo hii tena mumeanza kupiga mwenzenyu Gachagua, na yeye ndo amebaki hapo, ndo jicho lenyu tena, ndo hii mumeanza kumpiga. Na ni nyinyi tu watu wa mlima mumetawanyika. Ndo mimi nawaambia watu wa mlima, muache kutawanyika kama watu wa Western. Watu wa Western wanakuanga wametawanyika kama nini?
Hesabu moja bwana, achana na watu.
Ile kitu sisi tunasema hivi, lazima
Order, order member. Hakuna baada ya order, order member. No, no, no.
hapana, kuna
Watu wa Western wametawanyika.
wanakuanga wametawanyika.
Ukweli, tuende na ukweli. Si hiyo,
Ukiangalia Natembeya yako ukiangalia Mudavadi yako peke yake.
no, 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 no. No, hapana, hapana, hapana. Don't use that language.
Naweza msaidia, Mr.
No, no, no.
Speaker.
Hakuna vile mtakuja hapa mseme watu wa Western wametawanyika.
Sinise
Last election, tuende pole pole. Last election tulipigia Raila Amolo Odinga 78%.
Haya, wacha nimjibu.
Watu wa Nyanza walimpigia na 82%.
Tumemaliza.
Hiyo ni difference ya ngapi?
Tumemaliza.
4. Alafu mnatuambia tumetawanyika.
Ah, umemaliza nikujibu.
Bwana, mwache kutubeba kama wazimu bwana.
Sasa wacha nimjibu.
Hiyo ni kutawanyika wapi bwana?
In Western, in Western, in Western.
Wewe tulia pale.
Ah, wacha tu nikwambie.
Tulia pale, order. Tulia.
Huyu jamaa ako sawa. In Western kuna ODM, kuna DAP, kuna Wiper.
Bana, hakuna kitu. Hakuna. Almost tulia, almost tulia. Oh, tulia wewe.
Ako njia yake, eh?
Kuna Ford Kenya, kuna DAP,
Natembeya kwa njia yake.
sisi kwa sisi, kuna go and
Haya, ukiangalia huyo
Bwana Omosho, Omosho.
rest in peace.
Mudavadi ako njia yake. So kwa hivyo sisi tunasema watu wa mlima, yani watu wa Central, tafadhali nyinyi mrudi pamoja, maana nyinyi mkienda kupiga kura mnaamshanga mpaka mashosho, hata wale wako kwa wheelchair mnawapelekanga wanapiga kura. Saa hii sasa nyinyi ndio mmegawanyika, mmeanza kupiga mwenzenyu. Mimi nawaambia hivi, msipochunga hii hamtaiona mpaka miaka 50. Ni afadhali mshikane kwa sasa.